Ni zaidi ya mwezi mmoja umeshafika tangu Sonia Monalisa aondoke Tanzania na kuelekea Ukraine kwa ajili ya masomo. Alipofika Ukraine, kuna vitu mbalimbali ambavyo Sonia Monalisa alianza kuvifanya, na bahati mbaya zaidi Watanzania pamoja na mashabiki mbalimbali walikuwa wanavichukia vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya kwa sababu alibadilika. Alipokuwa Tanzania alikuwa sio mtu wa mitandao sana, lakini alipofika Ukraine alianza kuwa ni mtu ambaye anaposti mara kwa mara kwa siku, anaweza kuposti hata posti 20 kupitia Insta story, na alizidisha sifa. Watanzania wengi wakasema, bwana, this is too much, unafanya sana na wewe hatukukuzoea hivi, tulikuzoea wewe kama mwanamke ambaye unajiheshimu, mwanamke ambaye unajielewa, lakini zaidi zaidi mwanamke uliye smart. Hivyo moja kwa moja kupitia Instagram Sonia akaamua kuchukua ushauri wa Watanzania, na sasa hivi Sonia amebadilika, amekuwa sio mtu wa kushinda sana online, sio mtu wa kuposti kama ilivyokuwa siku za mwanzoni kabisa alipofika Tanzania, alipofika Ukraine. Sasa mpaka sasa hivi kuna ushindani ambao bado unaendelea sana kupitia Instagram, nani bora kati ya Sonia na Paula. Na Mange Kimambi kupitia Instagram aliweza kutupasha na kusema kwamba chanzo kikubwa cha Paula kuondoka Tanzania na kuelekea Uturuki kwa ajili ya masomo ilikuwa tu ni kuondoa aibu ambayo Kajala alikuwa anaipata, kwa sababu Tanzania walikuwa wanamfananisha sana Kajala pamoja na Monalisa, na kusema kwamba Monalisa ana malezi mazuri sana ya mtoto wake ukilinganisha na Kajala, kwa sababu Paula ilionekana kama hajalelewa vizuri na mama yake ambaye ni Kajala. Hivyo kitendo cha Sonia alipoondoka Tanzania mwezi wa 9 mwishoni, wiki mbili baadaye naye Paula akasema hapana bwana, na mimi itabidi niondoke niweze kuelekea Uturuki. Na alipofika Uturuki watu wengi wakafurahi sana, lakini wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea Uturuki, mbona hatumuoni Paula akiingia darasani na nini. Na Mange Kimambi jana amekuja kutupasha habari kwamba Paula kule Uturuki hasomi wala nini, na chanzo kikubwa cha Paula kwenda Uturuki ilikuwa ni kumfuata au kuiga kile kitu ambacho Sonia amekifanya. Hivyo basi mchezo mzima wa Paula kwenda Uturuki ni effect za Sonia kwenda Ukraine kwa ajili ya masomo, ni ile tu issue ya kuondoa aibu. Sasa leo hii watu wengi wakawa wanaangazia kwamba Sonia atafanyaje baada ya kusikia kwamba mwenzake ambaye ni Paula, ambaye sasa hivi hawaongei moja kwa moja kupitia Instagram, walisha unfollowiana. Sonia alimunfollow Paula na Paula akamunfollow Sonia. Hivyo watu wengi wakajiuliza Sonia atafanyaje akisikia kwamba mwenzake yuko Uturuki hasomi. Hili ni jambo ambalo watu moja kwa moja wakaanza kutembelea akaunti ya Sonia na kuona anaposti nini. Lakini uzuri wa Sonia ni mwanamke ambaye amefunzwa na ni mwanamke ambaye yuko smart, ni mwanamke ambaye anajielewa sana, na kitu ambacho amekifanya watu wengi sana wanampongeza, kwa sababu ingekuwa ni mwingine angemwimbia sana nyimbo huyu dada Paula, lakini Sonia alichokifanya bado hajaandika chochote wala hajaandika neno lolote kuhusiana na Paula kutosoma kule Uturuki. Zaidi zaidi anazidi kuposti maneno ya faraja, maneno ya kumtumikia Mungu na vitu kama hivyo. Hivyo kitendo ambacho amekifanya Sonia kimemprove kwamba ni mwanamke ambaye si wa kupenda ugomvi, mwanamke ambaye si wa kupenda maneno kama ambavyo angekuwa mwanamke mwingine. Sasa hivi angekuwa anamwimbia sana Paula kwamba ameenda kule Uturuki kwa ajili yake, au ameenda kule Uturuki kwa ajili ya kumwiga yeye kama vile ambavyo Mange Kimambi alivyosema. Lakini cha kushangaza zaidi, Sonia amekaa kimya na wala hajamwandikia maneno yoyote mabaya Paula, na mpaka sasa hivi hatujajua kwamba anajifikiria nini, lakini of course ni lazima amesikia maneno haya kutoka kwa Mange Kimambi kwamba Paula ameenda kule Uturuki kwa ajili yake. Lakini kwa jinsi ambavyo Sonia alichokifanya kimeshangaza kila mmoja kwamba Sonia ni binti mstaarabu kabisa, ni binti mwenye elimu, ni binti smart na binti ambaye asiyetaka maneno mengi sana, kwa sababu kitu alichokifanya ni kitendo cha kijasiri haswa, kutomuongelea vibaya Paula wala kutoongea neno, kutofanya kitu chochote kibaya kwa Paula baada ya kusikia kwamba alienda Uturuki kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya mama yake, amini kumtoa aibu Kajala. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kutoa komenti yako yoyote. Unahisi ni kweli Sonia aliondoka Tanzania, na alipoondoka Tanzania unahisi ni kweli Paula alimfuata Sonia kule ili tu kutoa aibu ambayo alikuwa anaipata Tanzania, kwa sababu Instagram watu wengi sana walikuwa wanamfananisha uwezo wa akili ya Sonia pamoja na uwezo wa akili ya Paula. Watu wengi wakasema kwamba Sonia peke yake ndio ana akili, lakini Paula alikuwa hana lolote. Ni comments nyingi sana, hata juzi watu walizidi kumponda Paula, lakini Sonia amekaa kimya na huenda anatamani sana kumpa moyo Paula, lakini hawezi, asiambiwe tu kwamba ana shobo. Basi hapo chini ni kuombe sana uweze ukatoa komenti yako yoyote kwa kitendo kizuri ambacho Fahyma amekifanya, ama amini ambacho Sonia amekifanya. Moja kwa moja hapo chini naomba uweze kuniandikia. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Usisahau kusubscribe hapo chini na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.